Siku ya kesho Simba wapo ugenini huko mkoani Mwanza kucheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Geita Gold, lakini kutokana na aina ya matokeo ambayo wameyapata Yanga kwenye mchezo uliopita, huenda imewashusha morali ya kuendelea kupambania ubingwa wa ligi kuu, kwani Yanga wao wanahitaji pointi 6 pekee. Kuelekea mchezo huo, kocha Pablo Franco tayari ameweza kutaja kikosi chake ambacho kitaweza kushiriki kwenye mchezo huo, yaani idadi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa yupo Beno Kakolanya kwenye orodha, lakini pia yupo Aishi Manula. Hao ni magolikipa ambao wapo kwenye orodha. Tunafahamu ni magolikipa wote ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu, ni magolikipa ambao wapo klasi ya juu zaidi, hivyo yoyote ambaye ataweza kuanza ataweza kuonyesha kile alichonacho. Wakati huo pia upande wa mabeki naona jina la Israel Patrick Mwenda, tunafahamu pia ubora wake, lakini pia Gadiel Michael beki wa kushoto naye yupo kwenye orodha, pamoja na Mohamed Hussein beki wa kushoto, Shomari Kapombe naye pia yupo kwenye orodha hapa. Lakini upande wa mabeki wa katikati naona jina la Pascal Wawa, beki huyu kutoka huko nchini Ivory Coast, lakini pia Henock Inonga ni moja ya mabeki ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu. Lipo pia jina la Joash Onyango, tunafahamu ubora wake, tunafahamu pia namna alivyo. Wakati huo pia Kennedy Juma yupo kwenye orodha. Huenda wengi imewashangaza baada ya Kennedy Juma kuitwa kwenye kikosi cha taifa cha kocha Kim Poulsen. Hivyo ni kutokana na mwili wake, lakini pia kutokana akipata nafasi ndani ya kikosi cha Simba anaonyesha kile alichonacho. Wakati huo pia viungo wa katikati naona kiungo kutoka nchini Uganda Tadeo Lwanga yupo kwenye orodha, lakini pia yupo Mzamiru Yassin kiungo punda, tunafahamu kazi yake. Wakati huo pia Sadio Kanoute kiungo huyu kutoka nchini Mali anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha Simba. Wakati huo pia Ral Bwalia anaendelea kuwepo Maestro, licha ya kutoitwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Zambia, lakini ubora wake tunafahamu. Wakati huo pia Clatous Chota Chama baada ya michezo kadhaa kutokuonekana, hivyo naye pia amejumuishwa. Upande wa mawinga Kibu Dennis yupo kwenye orodha. Mchezo pekee ambao hakuweza kufunga baada ya kufunga mfululizo ni mchezo uliopita dhidi ya Azam. Wakati huo pia Pape Ousmane Sakho naye pia huenda kuna vitu vimepungua, hasa kutokana na kiwango ambacho anakionyesha kwenye michezo ya hivi karibuni. Lakini pia Peter Banda anaendelea kuwepo naye kwenye orodha pamoja na Yusuf Muhiru. Kwa upande wa washambuliaji wale wale ambao tumekuwa tukiwazoea kuwaona, nahodha John Raphael Bocco anaendelea kuwepo kwenye orodha pamoja na Meddie Kagere. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa moja kwa moja kwa upande wa kocha Pablo Franco. Ya maana kwamba kwenye mchezo wenyewe ataweza kutaja first 11 ambayo atakwenda kuianzisha. Hivyo ndicho kikosi rasmi unatazama kuelekea mchezo ujao wa nusu fainali Azam Sports Federation Cup. Wanafahamu kwamba wana Simba, hivyo kwenye mchezo huu watachukulia kama ni mazoezi, ili pia kwa upande wa wachezaji waweze kuzoea uwanja wa CCM Kirumba. Kwa upande wako pia unadhani Simba watatoboa mbele ya Geita Gold au mambo yanaweza kuwa magumu? Kwani Geita nao wanaamini endapo atapata pointi 3 basi wanaendelea kujikita kwenye eneo zuri la kucheza michezo ya kimataifa kwa msimu ujao. Hivyo utakuwa ni mchezo mzuri, utakuwa ni mchezo wa kuvutia zaidi. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.